Hapo na HR hapa na MD hapa, na niko na Rada bie.
Siku zote hapa. Rada gani? Bana, hawa watu wanasema tenda zetu bana haziwafikii, ni kina nani hao bana?
Bwana, si tunapiga tenda na kila mtu.
Bana, vile ni bigibigi.
Sasa unapata ni aje? Sasa unapata ni aje pia eh?
So baada ya kukua Citizen, hivi ndio Wakenya waliweza kusema pale in the comment section. Na kuna huyu ambaye anasema kwamba reviews ziko police station kwa OB. Hebu tuone hapo watu wana reply nini. Haya, tunaona kwamba watu wanaweza kucheka pale concerning kila ambacho hao wanaweza kusema na concerning kila ambacho watu wanaweza kusema, na tunaona kwamba kuna mwenye anasema, "Si tulisema don't judge a book by its cover. Heha Movers wapewe kazi." Kwa hivyo watu wamekuwa wakiwa judge. Mwingine anasema ukiwaita hakuna kuchange mind, kisha akeka emoji ya kuweza kucheka pale. So the moment you call them hakuna kuchange mind, nayo nayo tu. Alafu mwingine anaweza kusema kuanzia tudungwe zile vaccines za corona, we've never been the same. We haya, mwingine anasema karibu karibu CEO afanane Tupac. Then kuna mwingine anasema Heha Movers, nashukuru vitu zilifika lakini sijui ziko wapi. Aha, alafu mwingine anasema CEO macho ziko red juu halalangi, anakuanga akipanga strategy ya kampuni daily manze. We, ndio kwa maana ati macho yake iko red. Then kuna huyu anasema unaweza pata hawa wako 20 years. Yeah, wako 20 years, hata wengine wako 19 years. Then kuna huyu anasema next year kuna mtu anaenda Sugoi, nitalipa delivery. We, alafu kuna huyu anasema hii inji place imefika, inabidi wasee wajifanye chizi ndio waomoke, hakuna kulalisha. Then kuna mwingine anasema comedy aside, these folks are well informed intellectuals, they are very smart upstairs. Wow. Aha, then mwingine anasema Ruiru nayo nimeona iko na Heha Removers. So hawa wanaitwa hair movers. Then kuna jamaa anasema hapa Ruiru nayo nimeona iko na Heha Removers. Then kuna mwingine anasema hii season nayo ni ya mamamba. We, alafu najua saizi kuna mtu anashangaa mamba inamaanisha nini ama mamba ni akina nani. Then kuna huyu anasema hehe, ati ukitaka loan ukuje na 5,000 na ukuje peke yako. I'm trying to imagine maisha ya tao, alafu uambiwe hivyo ati ukitaka loan ukuje na 5,000 na ukuje peke yako. Nini itaring kwa mind yako? Then kuna huyu anasema these men are very intelligent but they were unlucky during their time. Wow. Mwingine anasema Heha Movers wanakumove unabaki hohehahe, wanakumove unabaki hohehahe. Mwingine anasema aki this country. Then mwingine anasema CEO ako na misamiati, unapima socks juu ya kiatu. We, alafu mwingine anasema niko kwa floor Kibera, kila mtu mgonjwa. We, mwingine anasema CEO anakaa Tupac ya tulikuwa tumeona comment pia kama hii. Mwingine anasema so walijulikana majuu kwanza ndio Kenya tukawajua. Mwingine anasema nimesikia tuache drugs ama ni mimi na overthink, na akeke emoji za love. So huyu ako na information fulani hata amesikia tuache drugs, so anaka like ni kaa ni yeye ana overthink. Then kuna mwenye anasema enyewe kuboeka Kenya ni kujitakia. Then kuna mwingine anasema shughuli na sahani yako ya pilau wachana na yangu ya githeri. Oh, anasema shughulika na sahani yako ya pilau wachana na yangu ya githeri wa hiyo 2026. Then kuna mwingine anasema hiyo salamu ni moto. Mwingine anasema ukitaka loan ya bob uende na bob 5. So ukitaka loan ya kama 1,000 unaenda na shilingi 5,000 na wanasema unaenda peke yako. Then kuna mwingine anasema hawa Heha Movers wakifika studio watatoa ngoma moja safi. Alafu mwingine anasema shughulika na sahani yako ya pilau, achana na yangu ya githeri. Sasa huyo ni Heha CEO alisema, unaona? Alisema. Then kuna mwingine anasema it's interesting how entertainment works.
They are trending because of their unique blend of marketing and comedy. Alafu kisha kuna huyu anasema this is becoming serious. Mwingine anasema hadi wamefika Citizen TV. Mwingine anasema CEO ni Tupac, low budget we. Mwingine anasema Nick Big Fish ubarikiwe, these brothers are natural. Oh, by the way, kwa wale wanashangaa hawa Heha Movers wanakuwa managed na nani, ni Nick Big Fish ndio anawa manage, niye ana work behind the scenes kwa hii group ya Heha Movers. Ndio kwa maana mtu anasema Nick Big Fish ubarikiwe, these brothers are natural. Then mwingine anasema mnachukua delivery ya Sugoi. Mwingine anasema wamefanya tumesahau bag ni ya nini. We, nakwambia hapa Kenya script zinaenda mbio, hapa Kenya syllabus inaenda mbio. Wengine hata bado hawajajua bag ni ya nini, already Heha Movers wako kwa ground. Then kuna mtu anasema I thought vituko zimeisha Kenya, then boom, Heha Movers. Then mtu akasema mtu alilalamika net haishiki, mkachukua tenje. We, aya, mwingine anasema 1.6 M suit ni kama walienda kuhamisha State House. So huyo CEO wa hii group mwenye amekaa katikati huyu ndio alikuwa anaulizwa suti yake ni pesa ngapi, then ye akasema suti yake ni ya 1.6 million. Unaona? So ndio mtu anakomenda anasema ni kama walienda kuhamisha State House. We, alafu kuna mwingine anasema big up sana Heha Movers, content iko clean. Mwingine anasema hii ndio telenovela yetu maboys. Alafu mwingine anasema eti CEO panguza jasho ni mbaya, Heha ndio kusema hii mtaa. Kisha kuna huyu anasema we, kwani mlienda kuhamisha State House ndio suti ikawa 1.6 M? We, juu kweli suti ya 1.6 M alitoa wapi? Then mwingine anasema CEO ako na allergy ya macho ama ati ako na allergy ya macho ama then kuna mwingine anasema Heha, asanteni sana bwana, mlinihamisha vizuri sana nyumba yangu ndio sijui iko wapi sasa. We, aha, mwingine anasema muko sure mbavu atapata mkate yake ya kila siku. Aya, mwingine akasema hiyo line ya na ukuje peke yako jua ni mbaya. Eh, unataka loan? Unataka loan kuja na 5,000 na ukuje peke yako, usikuje na mtu mwingine. Those are the rules. Aya, mwingine anasema what a group of fine gentlemen. Mungu awabariki watu wangu. Aya, mwingine anasema mbona wanasahau kusema Heha Movers, mara Heha Movement, mara Heha Livers rada. Aya, mwingine anasema thank you Heha Movers, I'm happy client for it is said that happy are the poor. Mtu anasema si mtusaidie kumove wase fulani wako State House. Then mwingine anasema ati mali ya customer ilifika, shida ni hawajui ilifika wapi. Aya, mwingine anasema malaria ya kichwa. Mwingine anasema suti walipewa pia wa deliver and it has been delivered successful. So huyu anamaanisha ati walipewa suti wa deliver na wao wakadeliver kwao, that is why they are wearing the suits. Aya, mwingine anasema CEO anakaa budake Tupac Shakur. We, aya, mwingine anasema Kenya sio country tena. Aya, mwingine anasema hawa watu wanaweza move hadi meno zako walai. Then kuna mwingine anasema next mtaona wakiwa State House. Kweli hao ni mahustle. 10 ya Uhuru Kenyatta na 10 ya William Ruto. Then mwingine atasema message of the day, chorea vitu mbaya. Youth for youth, ukisikia mtoto wa jirani analia, enda angalia shida ni gani. Mwingine anasema thanks Heha Movers, mpango yangu ya kando alifika poa. We, mwingine anasema wa hiyo kuja nihamishie bibi upeleke kwao. Wa hiyo kuja nihamishie bibi upeleke kwao. Wa hiyo ni huyo CEO. Mwingine anasema sambusa mingi sana kwa sinia, hiyo ni line moja kali. Mwingine anasema ati vijana tuache drugs. So watu wanaona hii ni kama ni irony. Aya, kuna mwingine anasema naona future ya binadamu ni kuwa wenda wazimu. 100 years to come Kenya itakuwaje kweli? Aya, mwingine anasema madhara ya kukula bangi bila chakula. Mwingine anasema Heha Movers, kazi kwanza, security baadaye, ni lazima muhame, hakuna kuchange mind. We. Aha. So Heha Movers wanasema ati kazi kwanza, mambo na security ni baadaye. We, noma. Then kuna huyu anasema biriani ya nyani. Kuna mwingine anasema State House hadi Sugoi ngapi? Mwingine anauliza Coronavirus inafanya Wakenya wote wanakaa chizi we, including me. Aha. Mwingine anasema Heha Movers to the world, wazidi kusonga lembe. Aya, mwingine anasema nini? These guys are brilliant. Hold one another's hand. Mwingine anasema si wengi wataelewa sarcasm kwa content ya Heha. By the way, it is very true. Si wengi venye watu wanaona hii content, si wengi wataelewa by the way. Mwingine anasema wow, the confidence top level. Mwingine anasema hiyo introduction. Secretary anakaa msomi kuliko MD, HR na CEO wa hiyo kampuni. Then kuna mwingine anasema wheelchair ya mbao. We, aya, Heha Movers wanaogopa kuporwa. Aya, mwingine anasema wamesema tuache drugs, tuache wizi. We, aya, kuna huyu anasema Heha, mimi ndiye bibi ya CEO. So kuna a lady hapa amekomenda akasema yeye ndio bibi wa CEO. Then kuna mwenye anasema hama kabla utuone. Then mwingine anasema lakini saa hii unaona kila mtu, kila kitu iko sawa. No net, no TV. We, aya, mwingine anasema si wahamishe Citizen TV. Then mwingine anasema biriani ya nyani na frog juice got me off guard. Then kuna huyu anasema good in comedy za kutisha, wako sawa sana kwanza hao wawili. Then kuna mwenye anasema nothing is impossible in Kenya. Kuna mtu anasema mtu anakushow uache mihadarati na macho yake inakaa red, red sea. We, aha, aya, mwingine anasema CEO kwani anaumwa na macho. We, aya, mwingine anasema ati baba unapewa chapo moja na saa hizo bibi alipika mfuko full. We, aya, mwingine anasema nataka kuhama kujeni. Mwingine anasema I like the creativity of these guys. Mwingine anasema youth for youth, credits to Nick Big Fish. Na mwingine anasema Kenyans huku ni wapi nimepotea. Mwingine anasema ukijaribu hii Heha Movers utabaki hohehahe move. Kisha mwingine anasema Heha Movers kazi ya kutransport food kwa event sijui kama itafika. Au anasema Heha Movers kazi ya kutransport food kwa event sijui kama itafika. Mwingine anasema Citizen mko na mchezo. Mwingine anasema sasa kama haha wanaweza fanya kitu yoyote, si wachuje Kasongo tuongeze mshahara. Aha, mwingine anasema I recommend Heha Movers. Mwingine anasema Heha Movers don't just move you, they also give you a fresh start. Ha! They also give you a fresh start. Mwingine anasema ati suti walipewa na Riggy G. Aha, mwingine anasema kuna tu venye sielewi story ya hao wasee. Then kuna mwingine anasema jirani hatembei na jirani, this has it all. Then kuna mwenye anasema next year delivery ya Sugoi watafanya na ngapi? Then kuna huyu anasema I hope these guys make it big. Aki juu Heha vibe wacha tu. Mwingine anasema big up, big up Big Fish for supporting them, lakini wamenyanya. Mwingine anasema mimi sasa nitakuwa associate wa Heha Movers. Heha Movers to the moon and back. Aya, mwingine anasema hauwezi kula chapati moja na bibi amepika mfuko moja. This is deep. Mwingine anasema na msisahau wamepeana advice vijana waache mihadarati. Then mwingine anasema I see my G there CEO. Aya, mtu anasema Kenya ni rehab. Mwingine anasema landlord taking contacts. Mwingine anasema Heha Movers naomba kazi. We, haya, mwingine akisema bangi ni kitu mbaya sana eti hakufuata protocol. Mwingine anasema ukikopa kwa hawa watu inaweza kosa kulipa. We, mwingine anasema nikisema wa hiyo unasema Heha. Wa hiyo Heha. Aya, niko na job, landlord amekataa kurudisha deposit. Then kuna huyu anasema ile gari yangu mlikuwa mniletee nilipata tu kifunguo kwani rada. Aya, mwingine anasema time for Nubi Nation to shine. Aya, mwingine anasema nini? Kuna vile anakaa bien. Kuna mwingine anasema tunajenga inchi na tunapaka rangi, serikali itupee contract. Mwingine anasema lazima utaje biriani. Then mwingine akasema hapo adui bado ni ule ule. Mwingine akasema kama Wakenya hao wasee wataomoka tukiwabamba fully. This is so hilarious. Mwingine kwisha mimi potelea pote pote. Ati mnaogopa kuporwa na mimi naogopa kuona tu kwa TV screen. Imagine Heha Movers wenyewe wanasema ati wanaogopa kuporwa. Then ukiwaangalia unaona ni kama hao ndio watakupora we. Mwingine anasema anakunywa chang'aa ni mbaya. Mwingine anasema Heha Movers don't just move to your new location, they give you a fresh 32. So guys, watu wameweza kuachilia comments mingi sana hapa concerning this group, na hii ni after walikuwa pale Citizen TV ndio watu wakaweza kutoa different opinions, different comments concerning this group, na pia making fun out of it concerning venye wanafanya marketing ya. What are your opinion? What are your thoughts concerning the same? Make sure you leave your comments in the comment section so that I can be able to go through and see what you are saying concerning this group. And if you haven't subscribed, make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever I upload more of these works, you'll be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.